Na wanaharakati wa mazingira wameibua wasiwasi kuhusu uharibifu unaozidi kuongezeka wa misitu na bustani za umma. Katika taarifa yao ya pamoja, wamesema ingawa serikali inaendelea kuhimiza upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032, miti ya kiasili iliyokomaa inaendelea kukatwa ili kupeana nafasi kwa ujenzi wa miundombinu na miradi ya kibiashara. Wanaharakati hao wanadai kuwa msitu wa Ngong unakabiliwa na vitisho kadhaa, ikiwemo kutengwa kwa sehemu ya msitu huo kwa ajili ya ujenzi wa barabara, kambi ya kifahari ya wageni, reli na uwanja uliopendekezwa wa Talanta. Sasa wametoa wito kwa serikali kusimamisha mara moja miradi yote inayosababisha uharibifu wa misitu na maeneo yaliyohifadhiwa, isipokuwa pale ambapo wananchi wameshirikishwa kwa uwazi katika uamuzi. Aidha, wamesema kuendelea kunyemelewa kwa ardhi ya mbuga ya kitaifa Nairobi, mipango ya maendeleo katika msitu wa Upper Imenti, upanuzi uliopendekezwa barabara ya State House ambao unaweza kusababisha miti iliyokomaa kukatwa, pamoja na mapendekezo ya miradi inayoathiri bustani ya Uhuru.
We stand together as citizens, conservationists, community forest associations and defenders of Kenya's natural heritage to sound the alarm. Kenya's forests are facing an unprecedented wave of destruction. While the government continues to champion the ambitious target of growing 15 billion trees by 2032, the forests that already exist are being steadily carved up for infrastructure, commercial developments, and other projects. This contradiction cannot be ignored.
We are calling upon the people of Kenya, through the government of Kenya, our government, to rethink the way they are dealing with an ecosystem that is under threat. If we lose more forests, Kenya is poorer. If we lose more trees standing, our biodiversity is poorer. Kenya depends on tourism, particularly ecotourism, for its economic survival.